Uzuri wetu, si ndio? Sasa vile mmempandisha kiti akae pale, hata yeye aje aseme mimi niko na serikali, tena niko ndani ya serikali hapo mbele mbele. Lakini hiyo sio siasa, nimesema hiyo ni mazungumzo tu, ni mazungumzo tu hapo. Kwa hiyo governor, asante sana, you're a good man and I want to tell the people of Malindi you have the right governor here in Malindi, in Kilifi. Kwa hiyo governor, karibu sana uongee na watu wako. Thank you, thank you.
Asante Mheshimiwa Owen Baya, yeye ndiye mbunge wangu kule Kilifi North. Assalamu alaikum tena. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Right Honorable Speaker wa Senate, Governor wetu wa kwanza wa Kilifi County, Amason Kingi, wajumbe wote ambao wako hapa wa kitaifa, wajumbe wa zamani na pia gavana wa Tana River wa kwanza, waheshimiwa viongozi wa bunge la kaunti ya Kilifi, wakurugenzi wa MEDA, mabibi na mabwana. Pia nichukue nafasi hii, naibu wa rais, kwanza ni kushukuru sana kwa kukubali leo kuwa mgeni wa hafla hii ya MEDA. Naibu wa rais, hii MEDA umesikia iko 26 years, mimi nimekuwa ndani yake 25 years. Nilianzana na MEDA as a very young mayor of this town 1998, na siku zile sijakuja kwa mkutano lazima nitume mtu, so I've been there for 25 years out of the 26, and I hope I'll celebrate with them the 50 years, God willing. Tuko hapa kwa sababu MEDA imetufanyia mengi mazuri, Your Excellency, maswala ya elimu. Na ilipoanza, unajua wengi wetu hata wakati huo nikiwa meya ulikuwa unapata watu wakwambia, "Mheshimiwa, hii MEDA mwachanga, lakini hii MEDA inasaidia tu Waislamu peke yake." But it's not true, nakwambia Your Excellency kwamba MEDA inasaidia watoto wote across board bila kujali dini, rangi ama kabila. Na ndio maana tumekuwa pamoja nao kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo anafanya, kwa sababu anafanya mema kwa watoto wetu wale wanaenda shule ambao hawajiwezi. Wamefanya mambo ya vocational training, wamefanya mentorship kama vile mkurugenzi Commissioner Twas, yeye ni Commissioner wa Public Service Board ya Kilifi, amesema kwamba wamekuwa wakifanya haya yote kwa sababu ni muhimu kwa vijana wetu na kwa binadamu. Kwa hivyo tukiwa hapa leo Malindi, najivunia sana kwamba hii mradi ambao tunafanya leo nimekuwa katika safari yao. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, najua mbunge wa Malindi ameongea masuala ya utalii hapa. Nafikiri tumedokeza hayo tukiwa na wewe na Spika Kingi kwamba tukifanya mambo kidogo hivi, hii Malindi itarudi kama zamani. Unajua leo nimepita pale Malindi hivi jioni, uwanja wa ndege, nikawa najiuliza maswali, nikasema sasa hii serikali yetu hii kibao ya International Airport leo nitamuuliza naibu wa rais, ama tukitoe tuandike tu Malindi Airport, sababu ni international, lakini hatujaanza kupata ndege kubwa. Tumelilia hii sana naibu wa rais, na unajua hii nimeongea na wewe mara nyingi na rais kwamba ile dream yangu ya hii Kilifi County ni siku moja ndege zishuke moja kwa moja kutoka ng'ambo hapa Malindi. Na sisi unajua, naibu wa rais, nimesema na nitasema tena, sisi unajua tunajua tumekuwa huko, nimesikia Amina akisema alikuwa anabeba masufuria, sikubeba, lakini tumekuwa kwamba nakubaliana kwamba sisi kama magavana, na nimesema hii mara nyingi kwamba sisi kama magavana hatuna budi, sio hata kulazimishwa ama kusema ni lazima tufanye ama tusifanye. Sisi magavana na serikali kuu hatuwezi kutenganishwa, kwa sababu katiba ya Kenya nasema mimi kama gavana wa Kilifi na serikali ya kutawala lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo hata kama nyinyi mna mpango ya kando, lakini mtaniona hapo, kwa sababu katiba pia inaniambia lazima nifanye hivyo.
Kwa hivyo sisi tutashirikiana na haya amesema wewe ni ya fadhila, siku yake ikifika pia fadhila itakuwa, lakini kwa sasa fanyeni kazi, tuhudumie wananchi, na kama vile naibu wa rais amekuja hapa, rais amekuja hapa mara nyingi, na hakika najua kila siku mlango ukigonga, siku moja mtu atafungua tu. Kwa hivyo msifanye wasiwasi, sisi tutafanya kazi pamoja, tutumikie wananchi wa Kilifi, ni wananchi wa Kenya, na tutafanya kazi pamoja na vile tunaendelea kufanya kazi pamoja na naibu wa rais na rais, kwamba tubadilishe maisha ya wananchi wetu, na hiyo ndio mwelekeo, na sina shaka wananchi si wabaya sana hivyo, wakiona mwangaza hapo vile tunaenda. Unajua sisi hapa watu wa pwani, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa miaka mingi spika atakwambia tulikuwa na chama inaitwa Kajogoo, ilikuwa KANU. Watu walikufia hapo. Ukifikia mama ukimuuliza akwambia na mala jogolo. Lakini siku ile waliamua jogoo ikae kando, ilikaa. 2002 watu wakaacha jogoo wakaenda pale walienda. Na huko pia siku zikifika, wananchi hawa si wabaya sana, wakiamua kwenda wameenda. Kwa hivyo natumai kwamba siku moja yale maombi ya Owen Mungu atapatia baraka, atatimia. Lakini kwa sasa wacheni niwaambie kwamba mimi kama gavana wenu, tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali na tutaendelea kushirikiana kwa sababu ni wajibu wetu wa kushirikiana ili tuwapatie huduma kama wananchi wakazi wa Kilifi. Na kwa sababu mgeni wetu amekaa sana, singetaka kuongea maneno mengi leo, hata nyinyi wengine mnataka kwenda kuswali. Leo sherehe kubwa ya muhimu hapa ni tushikane, tusukume gurudumu la MEDA ili iweze kuendelea kutusaidia. Sisi naibu wa rais, kama serikali ya kaunti, mwaka huu tumepeleka vijana 2623 wakilipiwa shule za kitaifa na kaunti, na watalipiwa mpaka kidato cha 4, na Mungu akipenda tusonge nao mbele mpaka chuo kikuu. MCAs nao wamechukua majukumu yao, wabunge wamechukua na CDF. Kila kiongozi tukishirikiana yote na mashirika kama MEDA na kuna benki zetu na wafadhili wengine pia wamekuja leo. Tumekuwa na Sofco wamechukua watoto 400 wakawalipia kila mtoto 20,000 20,000 na wakalipia 202 kids kwa vocational training. Hii stakeholders wote wakishikana, Your Excellency, na ile ambayo inafanywa na Ministry of Education, then hakuna mtoto wa Kilifi atakosa kwenda shule. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana MEDA na tutashirikiana tuendelee kusukuma gurudumu hili. Mimi naibu wa rais napenda kukushukuru mara ya pili tena kwa kufika hapa leo, na nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nimualike Speaker wa Senate Mheshimiwa Kingi aseme mawili matatu na kualike uweze kutuendeshea hafla leo. Asante sana, karibu Speaker.
Asante. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, hamjambo? It feels so good to be back home, si ndio? Huh? It feels so fresh to be back home. Nikisimama hapa nakumbuka enzi zangu kama gavana wenyu wa Kilifi. Huh? Mimi mwanzo nataka nimshukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais, kwa kukubali mwito wa kuja na kusimama na sisi wakati ambapo tunahitaji mtu ambaye anaweza kutupatia bega la kuegemea. Si ni nadra sana kupata mtu wa kujitolea kupatia bega la kuegemea wakati unahitaji. Wengi sana utapata wanakuja wakati wa karamu. Kwa hivyo tunasema shukran kubwa, naibu wa rais, kwa kuchukua wakati wako na kuja kuwa na sisi. MEDA ni shirika ambalo usimamizi wao ama wake uko na uwazi mwingi. Ile hela ambayo utaipeana hapa, unaweza kulala usingizi ukijua wazi kwamba pesa ile itatumika kwa Kwa minajili ya ile sababu ambayo ilikuwa imepeana. There is a lot of transparency and accountability in this foundation called MEDA. Wakati mwanzo mimi nilikuja na kujua shirika hili ni wakati nilipokuwa gavana wa Kilifi. And what attracted me more to MEDA is the aspect of scholarship and youth empowerment. Because I had gone through as a student, both in high school and in the university, I had gone through a lot of pain raising fees. Na nakumbuka hata huyu gavana wenyu ambaye ni gavana wenyu sahihi, he was a mayor then. And by that time, I was a student in the University of Nairobi. And I remember going to his parlor, his office at the mayor's parlor in Malindi. Na Mung'aro, then the mayor, alinisaidia kama kijana wa kutoka Pwani ili nimalize masomo yangu kule. Yeah. How I wish that I knew MEDA then, because certainly, certainly MEDA would have stood with me in my journey for my academic journey. Kwa hivyo kitu ambacho kilinivutia mwanzo ni hiyo scholarship. There are many students, very bright students in Kilifi, but from very poor backgrounds. Their dreams get shattered because their parents cannot afford to take them through the academic journey. And MEDA comes in to lend the much needed shoulder to lean on. Kama gavana wakati ule tulikuwa na kitty ya kusaidia watoto na bursary. But as government huwezi kusaidia kila kijana. So MEDA became a natural partner to the county government and still is a natural partner to the county government to fill that gap that the county government may not be able to reach. Kwa hivyo kwangu mimi nilipojua MEDA, kila mwaka nilikuwa sikosi kuja hapa ili kuchanga na MEDA, nikijua wazi kwamba yule kijana ambaye anatapatapa wakati kama mimi nilipokuwa natapatapa when I was a student, at least anaweza kupata afueni kupitia mkono wa MEDA. Kitu tu ambacho nataka nipeane as an advice going forward, because we love MEDA and we'll always support MEDA. Please divorce politics from MEDA. We love this baby called MEDA. And the moment mkianza kuingiza siasa tu hapa kwa MEDA, you're going to make this baby crawl. And I'm saying this because in 2022, I saw something that shocked me of MEDA. But then I was exiting as the governor of Kilifi County and had been invited here. And as usual, nikasema ngoje niende, manake to me it was a ritual. Kila mwaka lazima nije nichangie MEDA. But before I left Kilifi, nikapata masimu kama gavana, hata usithubutu kufika hapa, manake hata mapambo ya hafla hii si ile MEDA unajua. Everything had been turned orange. So nikajiuliza, okay, I love MEDA so much and I really want to support MEDA. But the environment was made so hostile that any reasonable leader will say, acha ikae. Na nikasema, kwa sababu sitaki twende tukarushiane makelele katika hafla muhimu kama MEDA, let me stay in Kilifi. So for the first time, I stayed away from MEDA. But si nilikuwa toka siku hiyo najihukumu, because ule mchango ambao ulikuwa nimebeba ni uleta hapa MEDA. How many kids never or lost a chance to go to school because I withheld that donation of that particular year? Na nikasema ngoja nipige moyo konde, yalopita yamepita, ngoje mwaka huu niende nikachange. Na Mwenyezi Mungu akitupatia uhai, kila mwaka tutakuwa hapa kuwachangia watu wa MEDA. But please divorce politics from this baby called Meda. This baby is a fantastic baby, and he can do so well if only we put politics aside. We come together. So unaona vile tulivyo hapa. Eh? Naibu Rais, Kenya Kwanza. Gavana wetu, Azimio. Mbunge wetu, hapa ni mchanganyiko maalum. But we are here for one cause. Because ukiangalia hizo objectives, women affairs. Hapo hakuna UDA ama Kenya Kwanza ama Azimio, it's women affairs, period. If you look at capacity building, we are not capacity building Azimio or Kenya Kwanza. Early childhood, environmental conservation, youth empowerment, Sinbad Park, scholarship. You read all these programs and objectives, hakuna pale unaingiza Azimio ama Kenya Kwanza. So let us rally behind MEDA as humanity, not because we belong here or there. Nikimalizia, kwa sababu tunataka tumpatie wakati mzuri Naibu Rais. Your Excellency, let me take this opportunity for and on behalf of the people of this region, Coast, to say thank you for the program you've started. Drug abuse is a major menace in this part of the country. Madawa ya kulevya, na ndugu zanguni tuzungumze ukweli, madawa ya kulevya ni janga hapa pwani, na naibu wa rais umejitolea wazi kupigana nalo. Kuna wengi walijaribu hii safari na ikafika pahali wakaachilia kwa sababu ya kutishwa, kushurutishwa, lakini wewe umejitolea na umesema liwe liwalo, hili jinamizi la madawa ya kulevya lazima tulizike katika kaburi la sahau. We thank you for that, and as a leadership from this region, we will stand with you. Mzee Famau yuko hapa, Mzee Famau. Huu naibu wa rais, huu mzee, hiyo safari ya kupigana na madawa huzungumza mpaka kalia. He is a great ambassador of the anti-drug movement within this region. Na bila shaka going forward, as we talked tukiwa Mombasa, as a leadership of this region, we will stand with you, we will fight with you to make sure that our youth gain independence and the drug free so that they can be empowered by MEDA and become better citizens and take this country forward. Kwa hayo mengi machache, viongozi wenzangu, nataka tusimame tumkaribishe naibu wa rais ili aweze kuzungumza nasi. Karibu. Na kitu ambacho nataka niwaambie, if you have allergic for the truth, please just leave. Because this man, when he takes this mic, if you have allergic to the truth, please just leave. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, tafadhali tuketi. Professor Naji and the trustees of MEDA Foundation, the Honorable Speaker of the Senate, Bwana Kingi, rafiki wangu wa miaka karibu 20 na kitu, Governor Mung'aro, the Honorable Amina, our leader pale Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Owen Baya, viongozi wale wote ambaye wamefika hapa, dada na ndugu Waislamu, salamu alaikum, hamjambo. Mimi nashukuru sana na ninasikia vizuri sana kwa kupata nafasi kufika hapa kwa mwaliko wenu kwa chakula cha jioni cha iftar, tukielekea kufunga mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mimi na wale tumekuja nao tumefurahia chakula kizuri tena kingi, na mkitualika tena tutakuja. Ile biriani tumekula hapa bado patana naye pahali, kama imebaki tutarudi pale.
Tumefika hapa kwa sababu sisi ni Wakristo, lakini tunaheshimu dini yenu ya Waislamu, kwa sababu nyinyi you are very genuine in your faith. Ile kuomba mara tano kwa siku na hamwezi kosa, tunaheshimu nyinyi sana. Na sisi tunajifunza mengi kwa hii mwezi mtakatifu wa Ramadhani, ile kujinyima na ile kuwa na huruma kwa kila mtu na hasa wale wako chini. We are very encouraged by our Muslim brothers and sisters for your sacrifice in fasting and for being kind to everybody, and more so the less fortunate members of society. Kwa hivyo siku huyu Mheshimiwa Wenbaya ameniambia nikuje tukule chakula jioni tukisherekea pamoja, alafu tuchange pesa to support this foundation where you are educating children ambaye kama hangepata usaidizi hawezi kusoma. You are helping children with special needs. You are involved in rehabilitation of drug addicts and other very honorable activities. I want to say I'm proud to be here to support this initiative. And I really want to encourage you to continue doing good to your fellow human beings, and more so the Hustler Nation, wale wako pale chini. Na mimi napongeza nyinyi sana, na ninajivunia tukiwa nao viongozi, tukiwa pamoja, tukuje tusaidiane. Mimi niseme kwanza hiyo maneno ya kusaidia wale ambayo wamewewa na madawa ya kulevya, mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote, kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli. Walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi, and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Hao wanatajirika wakiua na kuharibu watoto wa wenyewe. Tutapambana na hawa. They can run, but they will not hide. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war. Na huyu mzee wetu anapigana na madawa, nimeshukuru sana. Nitamwalika tukue na kikao. I'll invite you tuje tukunywe chai so that You can be our ambassador hapa. Asante sana mzee wangu. Thank you very much. Mungu, good job that you are doing. Let me say ya kwamba serikali yetu iliingia kwa uongozi tukiwa na matatizo mengi sana. Tulikuta mambo imeharibika, kumezoroteka. Lakini kwa nafasi ya mwaka moja unusu, rais wetu amejikakamua kwa kuweka bidii na kupata ushauri mzuri. Mambo imeanza kuwa sawa. Dola ambayo ilikuwa karibu 168 imeteremuka sasa mpaka 130 na inaendelea kuteremuka. Tulipoingia, hata kama Mheshimiwa Amina mlikuwa mnatupigia kelele na kuvaa sufuria kwa kichwa, tukiingia unga ilikuwa mpaka 120, 125 na mumenyamaza. Sisi ndio tumeteremsha. Hapana, jaribu. Huyu mtoto wa Sugoi watu walikuwa wanamdharau, lakini hapa katikati ya masikio yako sawa na bidii, bosi yangu yako sawa, na hii Kenya itabadilika. Kenya hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi ama aanze kutembea. Pole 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 pole, mwaka moja unusu tumeanza kuona matunda ya uongozi bora na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo mimi nimesema kwa upande, tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi na tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama mtoto, tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future. Leo asubuhi nimekuwa hapo Pwani University nikiwa na mentorship program ya kuongea na watoto wetu mambo ya ulevi, dawa na kuwapatia motisha ya kwamba wakitia bidii watakuwa watu ya maana hapo mbele. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Tunataka hapa Pwani tuweke bidii kwa mambo ya masomo, tuko chini kidogo, tuweke bidii, and I really want to support this program for the focus on education so that tuweze kusaidia watoto wetu. Mambo ya usalama, mheshimiwa, umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari, ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati. Niseme pia mambo ya airport, huyu gavana ameongea vizuri, hiyo airport inataka kazi and tutaongea na waziri wetu Murkomen. It's one of the programs ambayo tunaangalia how to expand the runway so that we can have an international airport. Huyu gavana hata kama ni Azimio kwa vitabu, kwa damu ni mtu yetu. Huyu Mung'aro tulikuwa na yeye kutoka 2002. Tumekuwa marafiki na yeye for the last 24 years. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta, na yeye alikuwa amesimama hapa Malindi na KANU akaanguka. Na yeye na Uhuru na Ruto tulikuwa timu moja, na hata siku ameenda Azimio tukamwambia enda kama baraka rais ndio tukutane.
Unajua sasa ukitaka kwenda safari unaangalia ile gari itafanya nini? Uende na bus, uende na personal ama utembee mguu. Na kaa ndio nifike, wacha nipitie hapa kwa Azimio. But he is our person. Na ni rafiki yetu. Because najua roho yake na vile anapenda watu ya Kilifi. Na mimi naona vile anafanya watu ya Pwani. Mmefuata hii mzee mingi. Amejaribu kufika, imekuwa ngumu. Rais jitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie na sasa nyinyi mtaki msituni. Sasa hii kijana ya kama alishinda nyinyi mkiwa na system na deep state, kweli mtamweza? So sasa kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Hata nyinyi mliunga baba mkono mkifikiria mtafika, lakini the destination of every society is government. Sasa rais ako, mimi niko, tusaidiane kwa kazi ya kusukuma maendeleo, kwa sababu naye mzee tutakuwa tumepanga yeye na yeye amepata riziki, na pahali anaenda si mbaya, ataenda akae hapo, atakuwa mkubwa, nakula mali yake polepole, nasema hii na nini na nini, na nyinyi sasa kwa hewa, governor, msibaki kwa hewa, lakini hiyo ni uamuzi wenu. Mkitaka kubaki kwa hewa pia ni uamuzi wenu. Kenya is a democratic country na kila mtu ataheshimiwa kwa uamuzi. Lakini kama mimi mngeniuliza, kwa serikali si mbaya. Wacha mzee kwanza aondoke, mtaangalia. Akisha mtapima muone vile mtakaa. Sasa mimi nikimalizia, wa nchi hii ambaye ndiye mkubwa wangu Rais William, umepokea yeye, kwa sababu mimi kumjulisha na kuomba ruhusa, kwa sababu mimi ni mtu ya nidhamu, na maisha yangu hapo awali nilikuwa mtu ya uniform, nilikuwa navaa kama hii ya huyu commissioner. So mimi ni mtu ya discipline. So nimeenda kwa rais Malindi, Wameda wamenialika, sema siku walihitaji mimi pale, walikuwa wakiniita saa 12 na wanakuta nimeketi. Siku walitaka usaidizi nilikuwa pale, na ni watu wazuri sana, na yale kazi ya Mungu. Kwa hivyo wewe enda uwashikilie, hata mimi nitakutuma na mchango, uwasalimie, uwapelekee mchango wangu. Lakini mimi kuuliza uliza, nikapata habari, nikapima pima tu William Ruto.
Nyinyi watu ya Meda, bila kuchelewa. Siku mlihitaji yeye kufanya mema, alikuwa hapo. Siku hamkuweko, mlienda kwa wengine ambaye hawakuwa. Nimesikia mheshimiwa anaita fadhila. Fadhila. Biblia inasema mtu akikutendea mema pia umtendee nini? Alitendea nyinyi mema. Kila siku mlimuita alifika. Nyinyi ilikuwaje? Kwani siku alihitaji nyinyi mkapiga kona. Sasa yeye hakulalamika kwangu, mimi ndio nimechunguza. Unajua ya kunusanusa maneno. Akaniambia hawa watu waambie nina ya Mungu, na uambie hawa nimekupatia mchango mzuri, wapelekee mwaka ujao na mwaka ingine wakiniita nitafika. Waombea Mungu aguse roho zao, siku moja wanipende vile mimi nawapenda. Salimia. Rais wetu anapenda nyinyi sana. Makazi mnafanya ni kazi ya Mungu, na siasa kando, lazima aiunge mkono. Actually, the Amina niliona kwa sana, na mimi nitafanya kazi na wewe na nitakushika mkono, nitakusaidia. Na yule nimeona hapa, unajua ndio nilikuweko, nilikuwa naingia ofisi saa 10 kuangalia ni wapi iko maneno, ndio nijue vile nitafanya. Report Kenya vile imeenda. Ile report nilikuwa napata ya Malindi na huyu mheshimiwa akiongoza, ile nilisoma leo ni tofauti. Na ndio mheshimiwa, kwa sababu labda nisaidie huyu mtoto, mimi nitamketisha chini nikushauri, nikwambie, ukichaguliwa na wananchi unaangalia area una ni gani. Uchumi wa Malindi ni utalii. Utalii ndio uvume, kunatakikana amani. Lele mukachoma matairi, mukaweka sufuria kwa kichwa, wazungu wote ni wazungu. Kwa hivyo mheshimiwa, what you do in leadership, you look at your people, the people you lead. Hata kama kiongozi wa chama yenu anasema mfanye something, ukiona inaweza haribu uchumi ya Sema uko na homa. Ndio pale kwetu Kikuyuni mali hakuna mtu anaweza kuja, kwa sababu watu ya pale kazi yao ni kutafuta mali na kuchunga mali. So we want to mentor our young leaders, and I'm very happy with Mheshimiwa, na nitakuunga, nitakusupport so that in future you look at the economy of Malindi. Any activity that can cause disruption to those activities that concern your people, you are careful. Tutafanya kazi ya kurudisha utalii hapa Malindi. Umesema ya kwamba mahoteli munauza, nitatafutia nyinyi Wakikuyu ya kuja kununua hiyo mahoteli. Si Wakikuyu mnajua wako na pesa, najua hao hapana tumia sana. Kuingia ikiingia kutoka ni shida, wanakuwa kama bank. Najua bank ukipeleka pesa hakuna mtu anauliza yeye swali, lakini kutoa wapi kitambulisho nini nini nini. So we'll look for us to come and assist in Malindi and we environment for tourism. They and they made the economy of this constituency to come back. Sisi upande wa usalama will do our part. The political zungu kuja hapa will work together. And I want to say these things like tourism, Mheshimiwa, hazina chama, will work with you because Malindi is part of Kenya. When tourists come to Malindi, they come with foreign currency. It is good. So these are activities that we must support all the time. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na mimi nitakuja Malindi. I used to come hapa Kasurina, kulikuwa na Muitaliano rafiki yangu, the late Paulo Tasia. Nilikuwa nakuja nakaa hapo kwake. When tourism was thriving, you could not even get a hotel room. Malindi was thriving. Siku tulikuwa tunaenda, kulikuwa na disco hapo anaitwa Stardust. Tulikuwa vijana. Si mnajua Stardust? Hapo tulikuwa tunapromosha wimbo mpaka asubuhi. Sisi tumeona mambo mingi, mkituona tumenyamaza. So this was a very vibrant town. And we used to come here to have a happy time. And the place was full of tourists. I'll sit down with this leader because Governor Mung'aro is my great friend. Mrembo wenu tumejuana na tumependana, tutaketi chini. Tuanze kupanga uchumi wa hapa. Tujue ni nini tutafanya turudishe watalii. Market Malindi again as a tourist destination. What do we do about the Italians who loved Malindi and they are not coming? That is a question that we must have. Mngependa tuketi na hao viongozi tuanze kuangalia. So mimi nimeshukuru sana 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 sana, na kwa sababu ya kuchanga pesa sitaki nipitishe hapo. Mimi nimefurahia, tutalala hapa mguu huko town tukiona vile nakaa, kwa sababu sisi ni watu tunapenda kutembea na miguu tukiongea na watu ya kawaida. Sisi we are simple people, hatutaki mambo mingi, hatutaki kizungu mingi. Tuelewe hii town inakaa namna gani. We pick a few things, nipate nafasi ya Malindi back to where it was. But I want to say watu wa hii program, Professor Kite, it is the right thing to do, it is godly. Na nyinyi Waislamu pita kwa Prophet Muhammad, sisi tunapita kwa Yesu Kristo, lakini zote tunakutana kwa Mungu, which is the right thing. Books, they say the same thing. It's only that the language is different.